Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tazama sana majira haya, na mruhusu Roho wako Mtakatifu kuenea, kusambaa, kutawanyika mahali hapa, maana upako huvunja nira. Alipo Roho Mtakatifu, kila ajenda, kila mkakati wa adui huyeyuka na kupiga goti mbele zake. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu akachukua umiliki kwenye fahamu na akili zetu. Roho wako Mtakatifu Bwana akatende yaliyoko ndani ya moyo wako ukisema nasi. Na kushukuru kwa uaminifu wako, na kushukuru kwa neema yako. Kupitia jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, wewe unatosha. Ni nani aliye kama wewe? Kupitia jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba, sote tuseme amen. Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima, kwenye nyika za Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake. Naye Daudi akawapo katika nyika za Zifu huko Horeshi. Niishie hapo. Alafu twende kitabu kile cha mlango wa 26 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka ule mstari wa 5. Basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa jeshi, wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika za Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani. Lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani, akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli, na Abneri mwana wa Neri jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala katikati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao kumzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala kumzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mkononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Twende Zaburi ya 54. Ni maneno marefu yenye ujumbe mfupi. Ee Bwana, kwa jina lako uniokoe. Zaburi 54. Ee Bwana, kwa jina lako uniokoe, na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wamenitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu ndiye aliyenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Atawarudishia adui zangu ubaya wao. Awanyamazishe kwa uaminifu wako, uwanyamazishe kwa uaminifu wako. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Ee Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Kwa kuwa nimeokoka na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu tumeusoma kutoka vitabu na maandiko mbalimbali, lakini ujumbe wetu ni ujumbe, maneno yote yanatuelekeza katika jambo moja. Watumishi wa Mungu, habari ya Daudi hakuna mtu ambaye hawezi kuifahamu. Wakati huu Daudi anapoelezwa kwenye mlango wa 23, ni Daudi ameshamuua Goliati. Na baada ya kumuua Goliati, kuna wimbo ulioleta uhasama, nyimbo alizokuwa naimba kina mama wakifurahi kwa ajili ya Goliati ameuawa, kufurahi kwamba kichwa cha Goliati kinatembezwa majimbo yote, kama vile nchi yetu ilivyo na mikoa yote hii. Na pia kichwa cha Goliati kilitembezwa majimbo yote katika Israeli. Goliati mwenye sifa na rekodi nyingi, tangu ujana wake amekuwa ni mtu mbabe, amekuwa mpiganaji, mtesaji, ametumiwa na wale wote walio kinyume na Mungu. Goliati ambaye hata yeye amefikia kuwa na kiburi. Jambo la ajabu, kinyume watu wa Mungu kadiri wanavyozidi kuona mkono wa Mungu ndivyo wanavyozidi kuwa wanyenyekevu. Kadiri anavyozidi kuona Mungu akiwatendea ndivyo wanavyosema sio mimi bali ni Bwana. Lakini kinyume cha watumishi wa shetani, kadiri wanavyozidi kufanya na kuweza na kusababisha mashambulio, mpaka huwa wanadiriki kuwa kama Mungu, kama vimungu watu. Unaweza ukakuta ana vitisho, unaweza ukamkuta mtu ana majigambo, unaweza ukamkuta mtu ana vitu anavyozungumza, lakini mtu ambaye Mungu amembariki siku zote utakuta anasema sio mimi bali ni Bwana, sio mimi bali ni Bwana. Nilisikia, sina uhakika, lakini niliambiwa ukitembea mahali fulani kuna mtu amefuga kuku, halafu ameandika kibao, usipige kelele kuku amelala. Usipige kelele kuku wamelala.
Amen. Kwa hiyo tusipige kelele kuku amelala. Hata matangazo yanayotangaza vyovyote vitu yakitangaza pale, funga spika zako, kuku amelala. Kwa hiyo naye ndivyo alivyo, na silijui, lakini nataka nizungumze wewe Mungu anavyoendelea kukutendea, na nina uhakika 100% Mungu aliyetupigania tangu Januari mpaka mwezi wa 10 hawezi kuacha kutupigania miezi miwili iliyobaki. Atakwenda kutupigania. Mashambulio kadhaa umetumiwa yamefanyika kwako kwa miezi 10 mfululizo, lakini Bwana amekushindia. Na huyu Daudi ilikuwa ni hivyo hivyo. Tumesoma ya kwamba Daudi akawa amekimbia. Katika kukimbia kwa kimbilio la mwisho ambalo lilimfanya Daudi aliishi mahali hapo kwa muda mrefu anapomkimbia Sauli, ni kwenye nyika za Wazifu. Nyika za Wazifu ni kama ukifika pale, kwa sababu mpaka leo papo, ni kama jangwa, sio jangwa. Nyika za Wazifu zina, kwanza kuna jangwa linalotoka kusini. Lile jangwa linalotoka kusini, baadaye unakutana na nyika za Wazifu. Hizo nyika ni kama vile jangwa, lakini halijawa na sifa za jangwa. Lakini karibu vyote vinaweza kuwa na sifa ya jangwa. Lakini hapo pana miti inastawi, hata kama sio mingi, lakini panaitwa Wazifu. Hapo pana vilima vilima. Na hapo tangu miaka ya zamani huko kabla ya Daudi, mtu akiwa anatafutwa ameua au amefanya vitendo vinavyomuonyesha kwamba amepewa kutafutwa uawe, wengi walikimbilia maeneo ya Wazifu huko, na Daudi akawepo huko. Tumesoma ule mlango wa 14 kwamba na Daudi alipokuwepo huko na Sauli akapata taarifa ya kwamba Daudi unamtafuta, hatimaye amefika kwenye vilima vilima vya Wazifu. Sauli akasema naye Daudi ni mjinga, kwa sababu kwenye nyika za Wazifu huwezi ponyoka, ni kama kuna mahali pamoja tu pa kuingilia, lakini pa kutokea ni eneo moja tu. Kwa hiyo mtu akitaka kukuweza, ukiingia kwenye nyika za Wazifu lazima utakamatwa. Utakamatwa ukiwa na njaa, utakamatwa ukiwa na kiu, maana kuna mahali pamoja pa kuingilia. Na ukishaingilia huko hakuna chakula, hakuna maji, ni eneo tengwa ambalo si rafiki. Sasa adui yake mkubwa Sauli anasema, maadamu ameingia kwenye nyika za Wazifu, nifanyeje? Nichukue askari au watu wabobezi wa kutafuta pango kwa pango, mlima kwa mlima. Hawa watu 3,000 ninajua maadamu nitakao kuwa nao, Daudi ni haki yangu. Kila siku vita vyako ni vya kila siku. Narudia tena, vita vyako ni vya kila siku. Mwandishi wa kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 amesema tumekuwa kama kondoo wa kuuawa, wa kuchinjwa. Tunachinjwa kila siku. Hii ni siri ya ajabu. Sasa kama tunachinjwa kila siku na kesho wanatuchinja na kesho wanatuchinja, maana yake mpango wa kukuchinja ni kila siku, na kila siku ana mpango wa kukuokoa na kuchinjwa. Naomba hapo tumpigie Mungu makofi. Tumpigie tena Mungu makofi. Pana siri ya ajabu hapa. Kila siku nachinjwa na kila siku naamka ngangali. Kila mwezi wa 10 uliandaliwa kuchinjwa, wa 9 mpaka miezi yote. Na adui ameandaa. Shetani ni tofauti na Mungu. Mungu yupo kila mahali. Shetani hayupo kila mahali. Ili shetani akupate wewe, hufanya kazi chini ya mawakala. Kama vile Voda haipo kila mahali, Makao makuu ya Voda nafikiri Dar es Salaam. Hapo ndipo mahali makao makuu ya Voda. Halafu kuna ofisi za mikoani ambazo zina mwakilishi wa mkoani, makao makuu. Halafu zile zingine za mkoani zina mwakili wa wilaya, na kule wilayani baadaye zina mwakilishi kwenye mji. Halafu kuna mwakilishi wa Voda kila mtaa, wameandika wakala. Wangapi wamesikia neno hilo? Wakala. Neno wakala wa Voda, wakala wa Airtel, wakala wa Halotel, wakala wa mtandao gani mwingine? Tigo. Kwa hiyo hao ni mawakala. Mungu hana wakala. Yeye yupo kila mahali. Shetani ana mawakala. Ana mkuu wa anga ambao si kazi yetu kujifunza hayo. Ana mamlaka ya giza ambazo sisi hatuna haja, ila tumepewa mamlaka. Kuna wakuu wa giza, mamlaka za giza na majeshi ya pepo. Neno majeshi ya pepo, humu kuna waganga wa kienyeji, huko kuna watu wanaohusika na wanaogawagawa dawa za biashara na kadhalika. Wote wapo katika eneo hilo. Lakini Mungu wetu sisi ni Mungu mkubwa. Mungu wetu sisi ni Mungu, ukimpata kwa kweli ni wa kujivunia. Ukimpata Mungu ni wa kujivunia. Naomba nikusihi mtu wa Mungu, lazima twende mbinguni. Biblia inasema kama hutaenda mbinguni, Biblia inakwambia ujiambie wewe, ni afadhali nisingelizaliwa. Sio mchungaji anayekwambia, nazungumza na wewe. Lazima mbinguni kwa gharama yoyote nifike mbinguni. Ufike mbinguni kwa gharama yoyote, na ole wangu tena umeshafikisha miaka 40, 50, usiingie mbinguni. Biblia inasema ni afadhali usingezaliwa. Yesu anasema ni afadhali uingie wametoboa jicho moja, lakini mbinguni uende. Uingie wamekata mguu, lakini mbinguni uende. Uingie wamekata ulimi, huwezi kuongea, lakini mbinguni uende. Mbinguni ni mahali pa muhimu. Na gharama za kukuingiza mbinguni aliona huwezi, akamtuma Yesu ambaye ni njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia. Vita vya Daudi vya kila siku vilimpa tabia. Daudi alipogundua nina vita vya kila siku, ilimpa naye tabia ya kumwendea Mungu kila siku, kumkabidhi Bwana njia zake kila siku. Kasome habari ya Daudi, kwa sababu alijijua ana vita visivyo na ukomo. Halafu bahati mbaya hakuna maadui wenye alama kwamba huyu ni adui yako. Daudi anasema yule ni aliyekula chakula changu ndiye amenisaliti. Daudi alijua maana mwanzoni, alijua kila anayecheka ni mwenzie, lakini hakujua anayecheka lakini ana jambo. Na kwa sababu Daudi aligundua ana maadui wengi, kadiri anavyozidi kubarikiwa ndivyo adui anavyozidi kuongezeka. Daudi alikuwa na tabia, hajafanya jambo lolote bila kumuuliza Mungu. Je, ni kweli nikapigane na hawa? Kuna wakati Wafilisti walikuja kumvamia, Daudi hakwenda kupigana nao, akasema ni kweli. Kuna wakati mwingine kila mahali alikuwa anauliza, some vizuri, kitu gani kimemfanya Daudi awe ni mtu wa kumuuliza Mungu kila siku? Alizijua mbingu zina Mungu mwenye macho yanayoona hata mambo ya kesho, sio anayoona sasa hivi, hata mambo ya kesho Mungu anaona. Abarikiwe Mungu wetu mwenye mtazamo mzuri kwa ajili yetu. Tangu alipoitwa Mungu mpaka mchana wa leo, kwa kusoma na kwa kuhakikisha kwenye maisha yangu, sijawahi kumwona Mungu akitelekeza jeshi lake kwenye uwanja wa mapambano. Sijawahi. Sijawahi na haitatokea Mungu akutelekeze kwenye uwanja wa mapambano.
Usiku anakesha upande wetu. Usiku una mambo mengi, lakini sisi tunajikuta tu tumeamka salama. Wakati mwingine kukiwa na mashambulizi makubwa sana, Bwana anaweza akakuunganisha, unaona ndoto kuu kwenye mapambano, mapambano, halafu unamalizikia kwa jina la Yesu. Unashangaa, kumbe nilikuwa nakembea usingizini, lakini jasho limekutoka. Kulikuwa kuna vita vinaendelea. Mungu angekuwa anatutelekeza nyakati za usiku, kwa kweli ningeliwaomba washirika wote mjage kulala kwangu. Yaani nasema jamani, sasa mzee Aira na familia yako, mzee nani familia yako, njooni usiku wa leo, Bwana hana mpango. Hebu angalia kwa mchungaji kungekuwa kuna kijiji kikubwa namna gani. Lakini Mungu wetu sisi kila mtu analala kwake. Halali kwake kwa sababu uko chini ya mchungaji Mwenda. Unalala kwako kwa sababu umekombolewa kwa bei ya mauti yake. Mimi na wewe tu wa thamani. Hata mtu mwingine yeyote akivuruga thamani yako, abarikiwe Mungu wako kwa sababu ni Mungu mwenye thamani. Daudi huyu akagundua hivyo, akaiweka dhambi iwe mbali naye, akijua Bwana Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 nafikiri mstari wa 24. Kwa nini Daudi alijilinda na dhambi na hatia? Ni kwa sababu Bwana Mungu anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo chako, iwe ni kwenye ajira, iwe kwenye biashara, ninyi mliokuja kwenye masomo, iwe kwenye masomo, anatembea. Wakati anatembea kwenye kituo chako kwa sharti moja, akikuta kitu kichafu kwako, anageuka na kukuachia jaribu linakuwa la kwako. Ugonjwa unakuwa wa kwako, shoti na hasara inakuwa ya kwako. Lakini akitembea na kukuta bado umeshikamana naye, yeye ana dhamana kukupigania. Watumishi wa Mungu, siri ya ushindi wa Daudi wa kila siku, yani ushindi vita vya kila siku, anashinda siku zote, haikutokana na ujanja kuliko Sauli. Ushindi wa Daudi hautokani na welevu. Kwanza Daudi hajasomea vita. Yeye amesomea tu kufukuza wale wanyama wakali wanaosogelea kondoo zake, simba na dubu. Hajasomea. Kwa hiyo Daudi hakutegemea ujanja. Lakini pia Daudi hakuwa na ngome imara iliyomfanya mshinde Sauli. Lakini nini kilichosababisha Daudi? Usalama wa Daudi ulitoka kwa Mungu. Siri ya usalama wake katika mawindo ya miaka kadhaa na Sauli haikutokana na chochote zaidi ya Mungu. Je, mwezi wa 11 unaenda na nani? Mwezi wa 11 ukienda na Mungu wewe ni mshindi. Ukienda na Mungu, Mungu ni zaidi ya ngome zote. Ukienda na Mungu anajua silaha zote za adui. Anajua mwezi wa 11 ninyi wafanyakazi kuna vita vya aina ngapi. Anajua ninyi wafanyabiashara kuna vita vya aina ngapi. Lakini Mungu ndiye ngome yake. Basi watumishi wa Mungu, jambo la pili tunajifunza kwa Daudi, sio kila vita vya kupigana. Bwana sifiwe. Sio kila vita vya kupigana. Kwa Goliati alipigana. Akasema, wewe unanijia kwa mkuki na fumu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sio kila vita vya kupigana. Vita vingine ni vya kukimbia. Vita vingine ni vya kukabiliana. Vita vingine ni vya kuvitoroka. Sio kila vita mama, sio kila vita vya kupigana. Baba, sio kila vita vya kupigana. Vita vingine kimbia. Kuna vita vingine sio vya kupigana. Kwa mfano vita vya dhambi za uzinzi sio vya kupigana, kimbia kabisa. Hata washike shati wabaki nalo, lakini umekimbia. Sio unaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadaye utaanza kwa jina la Yesu, baadaye kwa jina la Yesu, baadaye umenyamaza.
Sio silaha dhambi ya uzinzi, sio kurudirudi kwenye kamgahawa kale, sio kurudirudi mara unapiga piga simu. Sio kila vita ni vya kupigana, vingine unaamua kutoroka. Watumishi wa Mungu, ili kuumalizia ujumbe wetu, Zaburi ya 54 ni matokeo ya mlango wa 26. Kwenye mlango wa 26 wa kitabu cha Samueli, ni matokeo yake ndiyo haya. Biblia inasema mlango wa 26 wa Samueli, Wazifu walipomuona Sauli amefika kwenye eneo lao la Wazifu, wakaona ili wajipendekeze, wakaamua kwenda kumchongea Daudi. Wakaenda kumwambia Daudi, unamtafuta, wakaenda kumwambia Sauli, unamtafuta Daudi? Akasema ndio. Daudi yuko kwenye nyika za Zifu, amehamia, yuko hapa. Tena tumehesabu ana watu kama 600 walio pamoja naye. Alikuwa na watu wawili, watatu, wanne. Bwana amemzidisha, sasa ana watu 600. Sasa unasemaje Sauli? Kumbuka Wazifu, kwa nini wanajipendekeza kwa Sauli? Sauli alikuwa amepata tetesi kwamba Daudi yuko kwa Wazifu, na Wazifu hawa ni watu ni kakabila kao kama Wahehe, Wabena, Wakinga na Wanyakyusa, hivyo hivyo. Sasa wale wanaitwa Wazifu. Sasa wale Wazifu wakawa wamepokea wazo lililoko ndani ya Sauli kwamba Sauli amepata taarifa, ninyi Wazifu mnamfuga Daudi, ili muwe salama, mtoeni Daudi kuwa rehani. Mtoeni Daudi badala ya nyinyi kuchomewa nyumba zenu. Mtoeni Daudi badala ya ninyi kutekwa watoto wenu wa kike kwa wa kiume. Mtoeni Daudi kwa ajili ya shambulio lililoratibiwa. Mtoeni Daudi. Wazifu wamekutana na Daudi. Walivyokutana na Daudi, Sauli amekubali. Yuko wapi? Wakasema yuko huku. Je, niende na watu wangapi? Wakaambia sana sana ni kama watu 600 mpaka 1000. Sauli akasema sasa mimi naenda na watu 3000. Nazungumza na wewe uliyesalitiwa asubuhi ya leo, nazungumza wewe uliyesalitiwa kwenye ndoa yako. Nazungumza na uliyesalitiwa kwenye afya yako. Afya unajisikia ovyo ovyo, kichwa hakiachiachii. Mungu mwezi wa 11 ana mpango wa kukuponya. Mwezi wa 11 ana mpango wa kukufungua. Mwezi wa 11 ana mpango hata wa kugusa moyo wako urudi kwenye mapigo ya moyo yaliyo nomo. Mwezi huu wa 11 Bwana ana mpango hata wa kugusa afya yako. Mwezi wa 11 na wa 12 sijajua Mungu atafanya nini, lakini kuna mahali utalia. Hutalia kwa sababu amekutesa, utalia kwa Bwana amepitiliza kufanya. Ni zaidi. Wakati utakapokuwa unalia, wewe unalia kwa furaha, adui atakuwa analia kwa gharama kubwa ya mtego ambao ameshindwa kukuingiza kwenye mtego huu. Mungu ni Mungu wetu wa ajabu. Nazungumza na wewe ambaye umesalitiwa. Daudi amesalitiwa. Daudi baada ya kusalitiwa na wale, sasa habari wameanza kumuinda. Ukisoma vizuri kwenye mlango wa 26, habari za Daudi, akamwita Mungu. Kwanza Biblia inasema na Daudi naye akapelekewa taarifa. Yaani hao hao walimpelekea Wazifu, walimpelekea habari za Sauli, habari za Daudi, na hao hao walimpelekea Sauli habari za Daudi, habari za Sauli. Kwa sasa angalia mtu yuko katika hali hiyo. Daudi akasema nitafanyaje? Ndio maana ule mlango wa 54 Daudi anasema, E Mungu, kwa jina lako uniokoe, au uniokoe e Mungu. Na neno hili lililotumika e Mungu, e Mungu, hapa tulipokwenda kupasoma hapa, e Mungu kwenye Zaburi, Neno hili e Mungu, msomaji mzuri wa kwenye Biblia anasema e Mungu. Kwenye tafsiri ya Biblia kutoka Kiebrania, lile e Mungu lina maana Adonai. Bwana asifiwe. Hili neno e Mungu, samani, e Mungu lina maana Elohim, ambapo linatajwa tena kwenye mwanzo wa Biblia. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa Daudi anataja Elohim akimaanisha kwenye akili yake ameliweka neno kwenye mawazo yake kwamba Mungu mwenye nguvu kubwa ndiye ambaye anaweza kumpigania dhidi ya Sauli. Mungu mwenye nguvu kubwa. Huyu Mungu wakati hakuna chochote alisababisha vyote vikatokea. Siku saba, siku sita za uumbaji zinatokea kila kinachoitwa kwa sababu anaitwa Elohim. Kuna wakati mtumie Mungu kama Elohim, mwenye nguvu za kupitiliza, mwenye anafanya vitu mpaka adui wanachanganyikiwa. Kwenye taifa la Israeli, Elohim kawapigania kwa mara nyingi. Mungu aliye anafanya zaidi. Daudi anamwambia, wewe Mungu Elohim, Sauli anazo habari za kwangu. Sauli anakuja kunishambulia. Sauli tena hanishambulia, ananiua. Elohim. Ukisoma pale milango mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno Elohim, Elohim, Elohim limetajwa mara nne, kuonyesha kwenye akili za Daudi amejaa Elohim. Kwenye akili za Daudi anamtafakari ambaye anafanya mambo ya kuchanganya maadui mpaka wachanganyikiwe. 3,000 mimi sioni kitu Daudi, 3,000 sioni kitu Sauli, sioni kitu. Elohim, Elohim. Ukisoma mlango ule wa 26, Biblia inasema Daudi akatuma wapelelezi baada ya kuwa Elohim yupo katikati yake. Mungu akusaidie mwezi Oktoba kwenda Novemba, Elohim awe Mungu wako. Mungu anayefanya zaidi. Tutasafiri lakini Bwana atafanya zaidi. Tutapambana na vita lakini tutashinda zaidi ya kushinda. Elohim. Hebu muangalie Daudi sasa akiwa na Elohim kama Mungu wake, akawaambia wale askari wachache, twendeni tukaone pale Sauli alipo. Biblia inasema alipofika pale Daudi akakuta Sauli akiwa amezingirwa na jeshi, jeshi lenye magari, na amelala katikati ya wale askari wabobezi makomando. Sauli analindwa na watu na majeshi, Daudi analindwa na Elohim. Daudi akafika mahali pale akawauliza wale watu watatu, ni nani tutakaye kwenda naye pale huyu jamaa alipolala? Watu watatu wakasema tutakwenda na wewe. Mimi ningekataa. Wewe mtu amelindwa na majeshi yale. Ambao wanaenda na Daudi ni wale wenye Elohim. Wanazifahamu tabia za Elohim. Wanazitazama, anaruhusu vita kwako. Anaruhusu vipigano. Anaweza karuhusu vita vikapigano hata miaka 10. Lakini Elohim kila wakati atakushindia. Wakaenda, Biblia inasema kaenda Daudi na wale watu watatu, wakaenda mpaka kwenye jeshi. Askari wote wamelala. Wakapenya kwenye wale askari, wakafika kwenye magari ya farasi yaliyomzunguka Sauli. Wakafika mpaka wale lile duara la askari wa ndani, wakakuta nao wamelala. Daudi akafika mpaka na yule mchukua silaha akamwambia, Bwana Daudi, siku tuliyoisubiri ndio hii. Mimi niruhusu, nachukua fumu la huyu Sauli, ninalenga kichwa, napiga huku mpaka kunatoboa kitu, wala usipige mara mbili. Ni mtu mbobezi. Daudi akasema, hapana, ninaheshimu kuna kitu cha Mungu ndani ya huyu mtu.
Naheshimu mafuta aliyotiwa, siwezi nikafanya jambo lolote. Tuache, Mungu atajipigiaga mwenyewe, Mungu atajiuliaga mwenyewe. Mimi sitaki damu yake. Ila tufanyaje? Wakachukua ule mkuki, wakachukua na gudulia la maji, wanatembea huyo huku anaimba, lakini watu wamelala. Sasa tuulizane, wewe unayesemaga umeibiwa kwa sababu amemkupulizia dawa, sijajua kama inakuwa kweli. Inawezekana kuna dawa huwa zinapulizwa, sijui. Lakini nataka niseme hivi, Elohim ndiye anayemiliki usingizi. Elohim ndiye anayesababisha tuamke. Yaani yeye anayeleta usingizi na yeye anayeleta tuwe wazima. Alichokifanya Mungu, kwa sababu Elohim ni Mungu wake, anasema kwenye Biblia, Elohim, kwa jina lako niokoe. Oh, watumishi wa Mungu, ni habari njema. Wanasinzia. Mungu awapige adui zako usingizi mzito. Yaani uzito alafu kila wanapopanga mipango yao isifanikiwe, kwa sababu Elohim anamiliki uhai wao. Elohim hata kale kamoyo kwa ti ti ti, ni kazi ya Elohim. Kasome kwenye Biblia, anasema alipuliza pumzi kwa lile tufe la udongo lililotengenezwa la Adamu, ikawa nafsi hai. Kwa hiyo Elohim ndio anayemiliki, sio mizimu wala vile wanavyovitegemea. Elohim, Elohim, Elohim. Lakini sio hivyo tu, tunamwona huyu mwandishi kwenye namba 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: tazama, Mungu ndiye aliyenisaidia, Bwana ndiye aliyenitegemeza nafsi yangu. Pale panapoitwa Bwana kwa Biblia zetu, kwa Kiswahili ni Bwana, lakini kwa Kiebrania neno Bwana ni Adonai, Mungu mwenye vitu vyote. Adonai maana yake ni Mungu mwenye vitu vyote, Mungu mwenye uweza wa kila kitu, Elohim, Mungu mwenye vitu vyote, Adonai. Baadaye Daudi anapiga kelele, anamwambia jamani, anamwambia Sauli, Sauli, wanakuletea maneno ya umbea hao watu hao, wanasema mimi nakuinda. Sauli. Sauli anageuka anasema hii ni sauti ya kijana wangu. Anaposema sauti ya kijana wangu, na ndiye ninayemuinda. Halafu anamwambia angalia, hiki ni nini? Ah, hiyo ni fumo la nani? La kwangu. Hii ni nini? Hii ni take away ya maji na juice ya kwangu. Sasa vipi? Hivi imefikaje kwangu? Una jeshi wewe? Una wakuu wa majeshi wewe? Mimi nafikiri hawa farasi ni kama ni maneno. Lakini mtu wa Mungu hana maneno ya kejeli. Adui zako wana silaha, lakini Mungu ana silaha za kisasa. Adui zako wana mpango, Mungu ana program. Yaani Mungu ana mkakati. Hana mkakati wa miaka miwili. Bwana asifiwe. Bahati mbaya adui yako hamjui Mungu wako. Mungu wako ameshinda na wewe zaidi ya miaka 30. Yeye anakuja hajui. Hajui Mungu amewashinda wangapi katika miaka 30. Angelijua asingethubutu kuendelea kukufuatilia. Asingeendelea kukufuatilia, maana wengi wamelala. Wangekuwa wajalala, wangekuwa wametangaza kwenye t-shirt zake, usicheze na Yahira, usicheze na Yahira, usicheze na Maisabira, usicheze. Miaka 5 nilijaribu nikashindwa, nikamleta na babu yangu tukashindwa, tukamleta na bibi tukashindwa. Jamani, kwa usalama wenu, huyu ni jamaa na Elohimu huyu. Huyu jamaa ana Adonai ni Mungu wake. Kwa kuzungumza maneno haya, Zaburi hii inamalizika kwa kusema maneno haya: kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Mwisho Daudi anazungumza, Nimeridhika. Halafu jicho langu badala ya kushambulia, nimewatazama wanavyojiona aibu. Nimewatazama na waonea huruma, wanakesha hawalali hawa kwa ajili yangu. Wananiambia mimi niko zifu, wamekuja. Wananiambia hivi, wanakuja. Walikuja Januari, wakaja. Wakaja Februari, wakaja. Wakaja. Wakaja tena wakaja. Ni mwezi wa 10 ndio kabisa walikuja. Bwana Mungu na anatazama, anaimba wimbo kwa kusema, jicho langu limeridhika. Mungu afanye mambo mpaka uridhike. Mungu ajibu mpaka useme mikononi mwako sitoki. Mwambie kabisa Mungu, kuna wakati naogopa kama wanadamu. Kuna wakati mwingine unaweza ukalala usiku, unajua hujui kama utaamka. Ukiamka anakuambia na utalala na utaamka na utalala na utaamka na utalala na utaamka. Mungu wetu ni Mungu wa namna hii. Nazungumza na wewe ambaye kuna roho ya aibu bado inafuatilia uchumi wako. Nazungumza na wewe tena ambaye roho ya aibu imetumwa kwa mara nyingine. Shetani hachoki. Sasa iambie roho ya aibu, ulishindwa mwaka jana, ulishindwa mwezi wa 7, ulishindwa. Na kutaarifu kwa jina la Yesu, umeshindwa hata kabla ya kuanza, kwa sababu Mungu ndivyo alivyo. Wewe ambaye umekuwa katika hali ya udhaifu, Bwana na kitu cha kwenda kufanya. Tusimame.